Binadamu anaweza kufikiri anaamua, kumbe haamui. Na mimi nitakupa mifano ujue kwa binadamu katika mambo makubwa kabisa ya msingi kabisa ndio hana uamuzi kabisa, na yale mambo ambayo anajiona anaamua ni mambo madogo sana katika ulimwengu yakilinganishwa na yale ambayo hawezi kuyaamua. Nakupa la kwanza, hakuna binadamu aliyeamua baba yangu awe nani au mama yangu awe nani. Na anaweza kusema mimi nilichagua baba nikachagua na mama. Na wallahi inafika mahala binadamu anaweza kufikiri akasema kama ningepewa fursa kubadilisha baba huyu ningembadilisha. Unaweza? Acha hiyo rangi uliozaliwa nayo umeiamua wewe? Sura, kuwa na hilo jichwa ulionalo kama TV ya Hitachi, likiwa chogo likiwa bapa, umeliamua wewe? Pua umeamua wewe? Vile vitu vya msingi unavyoringia unavyodekea ndo huna uamuzi navyo kabisa. Na ndio maana ubaguzi inakuwa dhambi kubwa sana, kwa sababu ukijiona mzuri mwenzako mbaya, hujaamua wewe mzuri wala hajaamua wewe mbaya, tena unambagua vipi na kujitukuza wewe? Kwa sababu ni jambo una uamuzi nalo, ni kushukuru tu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ukijitizama kwenye kioo ukishakujiona useme Allahumma hassin khalqi kama hassanta surati au kama hassanta wajhi. Mwenyezi Mungu zifanye njema tabia zangu kama ulivyofanya mzuri uso wangu. Shukuru tu, kwa sababu yale mambo makubwa na ya msingi. Jinsia hujaiamua. Nani kaamua azaliwe mwanamume hapa? Sasa kama ungezaliwa demu na saizi ndio mume wako akwambia nipikie chai wala usiende kwenye darsa, ungefanya nini? Ungekuja hapa? Si unge bana, haya bwana, unampikia mumeo chai saizi tena umevaa kanga ya kiuno. Hujaamua atakuwa mwanamume. Mungu kakuamulia kwa mwanamume, yule kaamulia kwa mwanamke. Mambo makubwa kweli kweli katika uhai wetu na maisha yetu ndio ambayo hatuna uamuzi nayo. Na yale twenye uamuzi nayo si tunaona makubwa wala si makubwa. Uraia wa nchi hujauamua wewe kwamba wewe uzaliwe Zanzibar au uzaliwe Tanzania bara, uwe Mtanzania au uwe Mngereza, uwe wapi, umeamua wapi? Vyote hivyo vimeamuliwa na wewe huna uwezo nao. Sasa tena binadamu kaamua nini mpaka afike mahala atambe? Lazima mnyenyekee Mola wake alimuumba kwa namna alivyomuumba na mahala alipomweka. Ama abramu amran, au wameamua jambo, hawajaamua lolote hawa, fa inna mubrimuna, sisi ndo tulioamua mambo yakawalazimisha kuishi tulivyotaka. Tena vipi wanakufuru, vipi wanaasi? Mwenyezi Mungu Bwana akimwaga hoja kwenye Qur'ani ukatuliza akili yako, hutoki. Hutoki. Mpaka.